KASACO TV, we make it happen.
Mtazamaji wa What's Poppin, karibu sana wakati mwingine kwenye segment yako pendwa ya What's Poppin. Season nyingine, episode nyingine, karibu sana. Naitwa Raston 4G aka Mme wa Mtu, au ukipenda niite mme wenu. Shaona bana. Karibu sana kwenye What's Poppin ndani ya wiki hii hapa, na kama kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza na zile story hapa za mchangani. Nyuma kamera kasimama mtu mzima John Robert, moja kati ya mikono ambayo inafanya poa sana kwenye tasnia ya videography, au sio? E bana, karibu sana. Kwenye stori zile za mchangani tunaanza na ya kwanza kabisa ni changamoto ambazo vijana wanapitia katika kujitafuta na nini na nini. So John Robert ameamua kuja na kitu kipya, anaalika watu muweze kumpa support. Amefungua blog, lakini moja kwa moja ni blog ambayo inahusiana na masuala ya sanaa. Anafanya sanaa hasa kwenye tasnia ya mapigano, igizo upande wa mapigano, zile action movies, na anajitolea vya kutosha kweli. Ametoa wito kwa supporters, fans wake muweze kumsupport, kumuunga mkono ili aweze kufika mbali. By the way, kuna mengi ambayo amefunguka kwenye mic za Kasaco TV, tutamsikia.
Ni blog ambayo inaenda kupanua kabisa tasnia ya filamu, ama inaenda kupanua kiupana zaidi sanaa ya hapa nyumbani, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiona wakija wanasema, sisi tunaleta mapinduzi kwenye filamu, sisi tunaleta mapinduzi kwenye muziki, sijui vitu kama hivyo. Alafu hayo mapinduzi hatujayaona. Ila hiki ambacho mimi nimefanya, nina imani ni kitu ambacho kitafurahisha wengi na kitafundisha wengi, kwa sababu wengi watajifunza mambo mengi pale. Sio unakuja unasema mimi nakuja kubadilisha, afu haujajiandaa, haujui kitu ambacho umekuja kukibadilisha ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo kwenye blog yangu pale, mambo ambayo nitakuwa napitisha yatakuwa ni mafunzo kuhusiana na sanaa yetu, hasa nitajikita kwenye filamu, lakini pia tutagusia sanaa kwa ujumla. Tuelezee uwe ni mchoraji, uwe mwimba muziki, uwe nani, ni vitu ambavyo vitakusaidia, kwa sababu sanaa, vigezo vya sanaa unakuta vinafanana, inakuwa ni mazoezi, kuzingatia unachokifanya, kuelimisha, kuburudisha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwenye sanaa ni vitu ambavyo vyote vimeunganika. Kwa hiyo kwenye blog yangu ya @johnrobert.blogspot.com ndio vitu ambavyo tutakuwa tunavipata pale. Lakini pia pale nitapitisha hadithi za kufundisha kwa watengeneza filamu nini. Unajua filamu kwanza inaanza kwenye uandishi. Ukiandika filamu mbovu ujue na kitu utakachokipata ni kibovu. Kwa hiyo kwenye hadithi zangu watu ambao watakuwa wanasoma pale kwenye @johnrobert.blogspot.com watapata data nyingi, hadithi nyingi ambazo zinawafundisha kuandika story. Ya, pamoja na kuwa kuna story nyingine ambazo zimechezwa hapo nyuma, nitakuwa napitisha story ambazo zimewahi kuchezwa kupitia kwenye chaneli yangu ya Ukwezi TV. Nitapitisha story, ina maana filamu imetoka, afu pale napitisha story ya ile filamu kimaandishi, yani story ilivyoandikwa. Nimeanza na kupitisha story ya Chanzo Pesa. Nimepitisha pale Chanzo Pesa imegusia nini, inaongelea vipi, lakini pia nimepitisha My Religion. Nimepitisha kwenye blog yangu kimaandishi muone na linki pale. Baada ya kuwa umesoma story, hadithi umeiona, uangalie tulivyo produce, utajifunza kitu. Lakini pia kwenye blog yangu kuna mafunzo, tutakuwa tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo ukifika pale kama una swali, andika swali nini, comment, share, vitu kama hivyo na wengine wapate mafunzo. Pamoja na yote, nitapitisha hadithi ambazo ni za ukweli kabisa, ambazo hazijapunguzwa wala kuongezwa, za watu ambao tutakuwa nakutana nao, tunapiga story mbili tatu, wananiambia bana, mimi story yangu ya maisha nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo story za ukweli zitapita pale na picha za ukweli zitapita pale. Tuwe tayari. Pamoja na yote ambayo tumezungumza hapa, kuna trailer ambayo ni ya filamu inayoitwa Bandawe. Imepita pale kwenye blog yangu, nimepitisha hadithi kiufupi na nikaweka link ya trailer. Ukienda pale utakuta linki, unaweza ukabonyeza ukaenda moja kwa moja YouTube ukasubscribe nini, vitu kama hivyo. Ni filamu ambayo kwa mtu ambaye ni mpambanaji yoyote yule, popote alipo duniani, anaweza akaipenda, kwa sababu ni filamu ya action kwanza. Inaonyesha mtu anavyo hustle na maisha. Unaweza ukawa hupendi kufanya kitu kibaya, ila ukaja kukifanya kulingana na matatizo ambayo umekutana nayo. Na kwenye kile kitu kibaya, hamna kitu kibaya ambacho kama umekifanya kwa shida, kama umekifanya kwa kupenda, hamna kitu kibaya ambacho kina matokeo mazuri. Lazima ubaya uwepo ama madhara yawepo. Ndo filamu ya Bandawe trailer imeshatoka, lakini pia tujiandae kupokea filamu ambayo Imejaa hisia kali, story nzuri ambayo itafundisha kwa ulimwengu mzima. Tusisahau kusapoti sanaa hapa nyumbani, lakini pia watu wanaotutazama, jamii yetu hapa ndio itakayotufikisha kwenye jamii za watu wengine. Mtukubali hapa nyumbani, mtupokee kwa mikono miwili na kwa moyo safi, alafu jamii za watu wengine zitatupokea. Ni John Robert. Usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Actor John Robert, TikTok Actor John Robert, Facebook John Robert, YouTube napitisha kazi yangu kwenye Ukwezi TV. Ciao.
Stori ya pili bana ipo kwenye tasnia ya igizo katika zile za mchangani. Zile za mchangani bana, tumegundua changamoto ya wafanyakazi ambao wanafanya maigizo, wasanii wa igizo wanakutana changamoto nyingi, lakini wamewakilishwa na Hamisi Mustafa. Amefunguka, ameeleza mengi sana kuhusu changamoto ambazo wanakumbana nazo wao kama wasanii kwenye moja exclusive interview ambazo amefanya na sisi hapa kwenye mic za Kasaco TV. Amefunguka mengi kuelezea changamoto ambazo wanapitia wao kama waigizaji. Amekuwa na mengi ya kuongea, lakini kubwa zaidi support ndio inahitajika. Leo tumebezi sana kwenye maigizo.
Na kuna watu ambao waishajua siri ya sanaa na wengi sana, hususan kwanza hapa kambini Nyarugusu ambao tupo, wengi walishaona mambo ya makundi kundi hizi zinakuwa zinawapotezea muda, kwa sababu leo anaitwa huku, leo anaitwa huku, leo unajikuta kwenye wiki, yani anaweza kupumzika ni siku moja tu, unaona. Siku zingine unajikuta amepata kazi huku, amepata kazi huku, amepata kazi huku. Sasa unajikuta hao watu utawadhibiti namna gani, na wakati uwezo wa kuwamiliki huna?
Ndio kipengele.
Maana utasema kweli umiliki, sababu kwako mfanye mkataba sawa, unaweza kumlipa.
Lakini kwa kumalizia stori za mchangani ni kwamba tulikuwa tuamini kwamba Deaky Real na P-Boy siku moja tena wangekuja kushare nini? Kushare stage, kwa sababu zilikuwa zikisemwa za chini ya carpet kwamba kuna beef linaendelea kati yao P-Boy Striker na Deaky Real. By the way, siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 kwenye sikukuu za mkimbizi duniani walionekana kwa pamoja wakipiga story, na kwenye maiki zetu bana Ishara Update amewanasa na ametuletea kitu kutoka kwao.
Kwanza kabisa, unajua tangu watu wameanza kusherehekea sikukuu ya mkimbizi, haijawahi kutokea kitu kama hichi. Ndio mara ya kwanza kwanza. Umeona? Lakini kitu hichi kimefanyika kwa ukubwa sana. Tunashukuru Mungu, maliji ndio wameshiriki, lakini pia ma upcoming star madogo zetu wameshiriki. Na kitu tulichokiimba ndani kimeashiria kushukuru. Asiyeshukuru ni mnafiki siku zote. Nchi ngapi ambazo hazipokea wakimbizi? Lakini Tanzania ni nchi ambayo pekee inapokea wakimbizi wengi sana. Na mpaka sasa hivi bado inaendelea kupokea wakimbizi. Kwa
Stori za mchangani tumemaliza, tunahama huko kwenye nchi za wenzetu, au sio? Euro ni moja kati ya mashindano ambayo yanavutia hisia za watu wengi sana, mashindano ya Euro nchini Ulaya. Mashindano ndo yapo on fire saizi. Siku ya jana kuna nchi zimejua kabisa, kuna timu ambazo zimejua kwamba sisi tumemaliza au tunatakiwa kuendelea. Lakini kwenye mechi iliyokuwa inaendelea kati ya Ureno na Georgia, kwenye ukurasa wa UEFA wameposti bango moja pale, wameposti video ambayo mashabiki wa Ureno wanasema wanaimba, lakini kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na bango pale anaandika kwamba ukipenda mpira lakini ukawa umpendi Cristiano Ronaldo basi una matatizo. Limeandikwa kwa Kiingereza kwamba if you love football and you don't love Ronaldo you have a problem. Wewe unasemaje kwamba ukipenda mpira na umpendi Ronaldo kweli una matatizo? Tushirikishe kwenye comment section. Namaliza na hii hapa ya utani. Ulijisikiaje siku ambayo mara ya kwanza kabisa umekunywa pombe kali? Tushirikishe. Kuna video mdada mmoja ameonekana amepimiwa pombe kwenye kikombe, akanywa ikamshinda, ikabidi aiteme tena airudishe kwenye kikombe. Wewe tuambie, mara ya kwanza kunywa pombe kali ulijisikiaje? Ndivyo navyomaliza What's Poppin namna hiyo. Naitwa Raston 4G, mzee baba, mme wa mtu, ukipenda niite mme wenu, utakuwa umeua sana, au si? Na usikose kunifollow kwenye peji zangu za Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia na TikTok kama Raston 4G. Lakini usikose kuifollow Kasaco TV kwenye Instagram now.
Kasaco TV_official. Karibu sana, tukutane next issue. Nyuma ya kamera kasimama John Robert, umeua sana mwanetu, big up sana.
Kasaco TV, we make it happen.